Viongozi wa kidini sasa wametoa wito kwa wanasiasa kujiepusha kuwaweka Wakenya katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona kupitia mikutano yao. Viongozi hao wanasema kwamba wanasiasa hao wanadhihaki hatua zote zilizowekwa na serikali kukabiliana na janga hilo na kwamba wanaendelea na shughuli kana kwamba kila kitu kiko katika hali ya kawaida, wakionya hatua hiyo inahatarisha maisha ya mamilioni ya Wakenya. Viongozi hao wa kidini waliyasema hayo walipotangaza mwongozo mpya uliotolewa na Baraza la Dini Mbalimbali ambapo muda wa ibada umeongezwa kutoka saa 1 hadi saa 2.
Akitoa mwongozo zaidi kuhusiana na maeneo ya ibada, mwenyekiti wa Baraza la Dini Mbalimbali, Askofu Mkuu Anthony Muheria, alisema kuwa uamuzi wa kubadili mwongozo katika maeneo ya ibada ulitokana na kongamano la kitaifa lililoandaliwa jana kuhusu janga la COVID-19 lililobaini kwamba viwango vya maambukizi ya virusi vya korona humu nchini vinapungua.
After due deliberations and following the indications given by the President, we have decided to transition to phase 2 of phased reopening as from Friday, the 2nd October 2020.
Kwenye mwongozo huo mpya, masharti yote yaliyoko kuhusu vituo vya kunawa mikono na kupima joto mwilini katika maeneo ya ibada yataendelea kutekelezwa. Muda wa ibada utakuwa saa 2.
We will now welcome the elderly over 65 years and the young ones under 6 years to the worship. However, the vulnerable and the sick will continue worshiping at home to avoid contagion. We will also, five, we will also allow group meetings and special services for youth and special groups, provided they follow the other criteria of social spacing and duration.
Mwongozo kuhusu hafla za mazishi utasalia isipokuwa kwamba idadi ya wahudhuriaji imeongezwa maradufu huku watu 50 wakiruhusiwa kwenye kaburi. Hafla ya mazishi haitachukua zaidi ya saa 2 na hakuna chakula chochote kitakachopewa waombolezaji.
Phase 2 characteristics for weddings will be 1. All the current requirements for the guidelines of hand washing or sanitization stations in the compound, sitting at 1.5 social distance, and where possible temperature checks will still continue in force. 2, the number of those attending is raised to 200. And 3, food is only served to the extended family.
Askofu Muheria aliyetoa wito kwa Wakenya wasitepetee katika kutii kanuni za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo, aliwahimiza wanasiasa kutoa mwongozo ufaao kuhusiana na swala hilo.
On behalf of all religious leaders in this country, we here as the Interfaith Council wish to appeal to you, our dear political leaders, that we should not gamble with the lives of Kenyans. Please, we ask you in this COVID time, please postpone your political public gatherings that put our people at risk because they gather without masks and without social distancing.
Hapo jana wakati wa kongamano la kitaifa kuhusu janga la COVID-19, Rais Uhuru Kenyatta alilegeza baadhi ya vikwazo vya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo kama sehemu ya kufungua uchumi wa nchi hii. Purity Museo, Darubini.